JKT. Unatarajia kuona mchezo wa namna gani?
Mchezo utakuwa ni mzuri kwa sababu nadhani mechi iliyopita ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ni nzuri pia, kwa sababu sare zenyewe zipo tu, maana hata Simba ilitoa sare japo kuwa alibebwa sana, lakini alipata sare kwa kujifunga. Kwa mechi iliyofuata alifanya vizuri, na sisi tunaamini kwamba kesho Yanga atafanya vizuri kwa sababu wachezaji wako vizuri na kocha pia yuko vizuri.
Kama wanayanga, yale matokeo ambayo mlipata draw ya 0-0 dhidi ya JKT ni kwa namna gani yaliwaumiza kulingana na matarajio ambayo mlikuwa nayo kwamba mnaenda sasa kuongeza gap dhidi ya mpinzani wenu au mtani wenu Simba Sports Club?
Kwa mechi ya JKT huwezi ukashangaa kwa sababu JKT mara nyingi kabla, maana wakati ule ile silikuwa ni Ruvu Shooting ambayo ilibadilishwa kwa JKT. Ukumbuke yule kwenye, yani mara nyingi kwenye uwanja wake wa nyumbani mara nyingi kumfunga waga kuna ugumu. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kawaida, yani tuseme ni kama kawaida wao wakiwa kwenye uwanja wao mara nyingi huwa kupata matokeo ni tunatumia kuforce sana. Kwa hiyo siwezi nikashangaa. Kwa hiyo mechi ya kesho nadhani tutashinda kwa sababu si tuko vizuri na tunaenda kukutana naye ni mtu wa kawaida. Na hata ambao tumetoa nao sare mara nyingi nyumbani na wao hawachomoi, tunawafunga. Kwa hiyo jambo la kushukuru Mungu kwa sababu kikosi kiko vizuri na wachezaji wote wako sawa, mimi nadhani tutapata
Msimu huu sasa ina maana Young Africans ameshindwa kufurukuta mbele ya JKT. Mechi ya kwanza kwa raundi ya kwanza tunaona ilikuwa ni draw. Mechi ya pili tena yamejirudia. Unaona ugumu uko wapi kupata matokeo kwa JKT dhidi ya Young Africans akiwa nyumbani Young Africans na hata anapomfuata pale Mbweni, ugumu unakuwa hasa sehemu gani? Maanake tuliona ilikuwa ni full kikosi lakini matokeo hayakupatikana. Ugumu ulikuwa wapi hasa?
Mimi ninachokiona mara nyingi kinachosababisha tukose matokeo mazuri, sometimes mara nyingi mimi ninachokiona wakati mwingine yani unakuja ugumu pale ambapo unakuwa umewaanzisha wale wachezaji. Kwa mfano kama mechi yetu tuliyotoa sare, yani Chama kwa sababu alikuwa yule Chama mara nyingi ni mzuri kwenye pasi za mwisho. Kwa hiyo siku ile alikuwa na focus kama tisa, namba 9. Kwa hiyo tulikuwa tunajikuta tunakosa zile nafasi za msingi kwa sababu yule kwenye mipira ya papatu papatu waga haingii. Yule mara nyingi ni mzuri kwenye mipira ya mwisho. Na kilichokuja kutukosi kwenye mechi ile ni kwamba tulijikuta wakati ule tumeshatengeneza sasa kama kale kama zoea kwamba na mechi hii tena hawa jamaa turudie. Unajua ile ikishajengeka kwenye akili ya mtu lazima zikishaingia zile sasa wataturudia tena hapo hapo. Sasa unajikuta unapoteza ile confidence, unajikuta unapoteza mchezo. Kwa hiyo hicho ndio kilichotuadhibu. Lakini kwa mechi hii ya kesho kitakachosababisha tufunge au tupate matokeo kwa haraka, wale tushawazoea ni sawa na wachumba tu kwetu kwamba lazima tu tupate matokeo. Kwa hiyo tukikutana nao tunajua tu dakika za kwanza lazima tutawanyosha.
Okay, kwa maelezo yako inaonekana kwenye mchezo dhidi ya KMC mtaenda na tahadhari zaidi kuliko hii ya JKT ambayo hamkuichukulia kama mechi nzito kulingana na kwamba mlikuwa mmetoka kupata ushindi wa bao 6-1 dhidi ya Ken Gold, mkawa mmejiamini zaidi. Sasa unaona kutokuichukulia kwa uzito mechi dhidi ya JKT, wengine wanadai kwamba maandalizi ya kiufundi yalikuwa hafifu, isipokuwa watu walikuwa wamejikita zaidi kwenye kufurahia matokeo ya mpinzani na kumsema Ladack Chasambi. Wewe binafsi hili swala unalichukuliaje?
Mimi ninachokijua mpira una matokeo matatu. Kila mtu kwa maono wake jinsi anavyojifikiria ndo atakavyozungumzia yeye. Ila kwa maono wangu mimi nilichokuwa nakiona, sisi hatukuingia kwa ajili ya kufocus kwa sababu Simba ametoa sare. Kila mtu anashinda mechi zake. Kwa hiyo wakati wewe ukiangalia mtani uko vipi, wakati wewe una focus mtani kajifunga kwamba sisi lazima tupate matokeo, hicho kitu ni hakiwezekani kwa sababu mpira una matokeo matatu. Unaweza ukafungwa au ukafunga au uka draw. Kwa hivyo vitu vipo. Kwa hiyo kutoa sare sio kwamba tulikuwa kwamba kwa sababu tulikuwa tuna ushindi wa magoli 6 kwamba tumebweteka na tulikuwa tunajua mtani wetu Kwa sababu kapoteza lazima tu tutashinda. Wale unaoenda kucheza nao na wao ujue wanataka matokeo. Kwa hiyo ukasema kwamba moja kwa moja lazima tu tuwafunge. Hicho kitu hamna.
Inaweza ikawa ni laana ya Ladack Chasambi kwa sababu mlimsema sana.
Chasambi yeye apambane tu kwa sababu yeye bado ni kijana mdogo, apambane. Kujifunga mbona tu ni kawaida, wengi tu wanafanya mambo kama hivi.
Lakini mlimsema sana.
Sasa kwenye mpira hayo yapo ili ujicontrol, yani akili yako hii, yani ili tukupoteze wewe si mtani bana, ili tuzidi kukuuzi sana lazima usemwe. Lazima tukuseme.
Sawa, kwa nini msiendelee kumsema hata baada ya kupata hiyo sare ambayo mliipata?
Maneno yenyewe kwa mimi si nipo nasema au unafanyaje? Si nipo nasema. Lazima useme tu. Au mengine hapo, alafu vitu vingine tunajua, yani wakati huo kuna mtu ambaye kwenye gepu uko naye karibu. Ukiona amefanya vibaya wakati huo wewe unaona ndio kama chance. Lakini wakati huo kitakacho kuja kukuadhibu sasa, umeingia vipi kwenye mchezo? Kwa hiyo sometime unaweza ukaingia kwenye mchezo kwa unajua mtani wako kafanya vibaya, lakini ikaja kukuasili kwa sababu wakati huo unakuwa unatamani matokeo kwa nguvu zaidi kuliko kutumia mbinu. Na unaweza ukatumia mbinu tena yule unayecheza naye na yeye akiwa anahitaji zile matokeo, ukajikuta unapata sare kama vile tulivyofanya. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiona wakati huu kila mtu afikirie tu mechi zake, na ligi bado ni ngumu kwa sababu pointi moja. Yaani hapo tutacheza ligi yote lakini lazima tutakutana. Na pale sasa ndo pabaya pale. Yaani nikikutana na mtani ndo tutaelezana sana, nani anaenda mbele na anarudi nyuma. Kwa sababu ni hata tukisema tuondoke na pointi moja hii, yeye najua si mchumba yule. Yaani sasa kaondoka kwao, tunarudisha mwanamke wetu ndani. Sasa hivi kaondoka kwa mara nne mfululizo, sio kidogo.
Sawa, mnaenda kucheza dhidi ya KMC ambaye mechi iliyopita alishinda dhidi ya Singida Black Stars. Kwenu ninyi ambao mmetoka kutoa draw, mechi hii inaweza ikawa ngumu kwa kiasi gani ukizingatia yeye ametoka kwenye ushindi na nyie mmetoka kupata matokeo ambayo hamkuyatarajia na sio mazuri kulingana na msimamo wa ligi?
Kwa wachezaji wetu mimi ninachokiona, yani hiyo mechi ni rahisi sana kwa sababu kwanza mpaka sasa hivi hiyo sare tu imeamsha makucha ambayo yamelala. Yaani hii mechi ya kesho kwanza utashangaa mpaka utajiuliza kwa nini hatujashinda mechi iliyopita? Wachezaji lazima watakuwa na hasira sana kwa sababu unajua kutoa sare sio kitu kizuri, na huko unayekimbizana naye mnapishana pointi moja. Yaani sio kitu. Kwa hiyo wachezaji lazima tu wataforce matokeo dakika za mapema tu ili wapate ushindi ili tuzidi kusonga mbele.
Bwana, mnaenda kwenye hii game mkiwa na kocha mpya. Kwa wewe jinsi unavyomuona yule kocha, ataendana kweli na zile falsafa ambazo zipo kwa Young Africans?
Na mimi
Anaweza akamudu pressure kutoka kwa mashabiki, viongozi na hata wachezaji ambao wapo?
kwa kocha mimi naona yuko vizuri, lakini sasa kwa sababu unajua ukitoka kwenye timu hizi ndogo ambazo hazina pressure za pressure yani hizi timu ambazo hazina pressure ya washabiki, ukaja kwenye timu kubwa ambayo inaangaliwa na Tanzania nzima, yani wakati sometime dakika za mwanzo mwanzo lazima utakuwa tuna ile hofu kwamba na hii tena nikipoteza, ile ndio huaga. Yani ili kocha awe vizuri akutane na matokeo mazuri kwenye mechi zake za kwanza, na hiyo ndio huaga inampaga hata mbinu nyingi za kufanya. Yani ukianza na matokeo mabaya mechi tatu matokeo mabovu, sometime bana unakuta yani ina asili kidogo. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiona kocha huyu yani naona kama vile hiyo na hiyo kasumba bado anayo, anaangalia kule alikotoka na sasa hivi ambapo yupo, yani kama vile anatengeneza kama kauoga fulani. Lakini hizi timu kubwa mbili au tuna Azam, tuna Simba, tuna kwanza zote timu hizi timu ambazo tatu ambazo zipo ligi kuu. Yani ukikutana mpinzani wako hata kama ni katimu kadogo ukatengeneza kama kudefense, yani unacheza kwa kuzuia, lazima tu utaadhibiwa. Lakini wale ukiamua ni nginja nginja, yani liwalo na liwe, mbona hakuna mtu kufurukuta. Kwa hiyo cha msingi au masuala yani kucheza kama yani, maana maelekezo mimi ninavyojua natoka kwa kocha. Kucheza kama unazuia, hiyo ndio inaweza ikatupelekea wakati mwingine kupata sare nyingi. Lakini akicheza kwa kuforce, hizi ni timu kubwa ambazo zina wachezaji wazuri bana. Huwezi ukacheza na akina Aziz Ki, akina Mzize ukaja kuzuia. Ucheze na akina Aucho ambao una huku nyuma unabaka.
Una job wale ambao unajua kabisa, yani mpaka kuja kuliona lango mpaka wapite wote na kuwapita huyu na mbio kweli. Kwa hiyo yani huwezi ukacheza kwa mfumo wa kuzuia, hiyo lazima itakukosti. Wewe unajua una mabeki wazuri, viungo wazuri wa katikati, kwa hiyo lazima usonge mbele. Yani kazi ya washambuliaji wapige kazi, kazi ya walinzi nao hata kama mtu akawachomoka, kwani watawapita akina Baka?
Bwana, shukrani sana.
Bwana, asante sana.
Asante. Basi ni Moras TV, usisahau kusubscribe, kushare, comment na kulike. Asante.